Yo, mambo vipi? Hii ni Mshindo TV. Mimi naitwa Sultan Khalifa na nyuma ya kamera kuna Khamis Badal. Na leo tumemtembelea mshikaji wetu mwanaharakati, jamaa ambaye yeye na Asnon Dam Dam, jamaa ambaye anapambania sana harakati za wasanii na kila hustle ambayo inahusu sanaa jamaa yupo. Anaitwa Mudi Sule, of course. Tunaye hapa leo jioni fulani hivi kwenye kindinga, amepoa, ametulia. Bana Mudi Sule, mambo ni aje mzee?
Poa poa mwanangu.
Bana, harakati zinaendaje kwanza?
Da, nashukuru Mungu kila kitu kiko poa.
Okay.
Yeah.
Sawa. Safari ya Dodoma ilikuwaje ndugu yangu? Inasemekana kuna mama kaona isiwe kesi, bora akusaidie majukumu. Ukapelekwa na jimama limoja hivi, ukagharamiwa usafiri, kila kitu, sehemu ya kulala mpaka Dodoma.
Da, sio kweli mzee wangu. Mimi kwa kupatiwa mama.
Mimi ndo nikashangaa mwanaharakati vipi?
Ah, haiwezekani. Yaani mimi wewe mfikiria mama gani ambaye atakuja kwangu mimi anipeleke Dodoma? Hamna.
Si yule white hivi ana mwili mwili hivi.
Hamna mzee wangu. Yaani mimi binafsi napambana toka from the beginning. Napambana na maisha yangu, napambana na sanaa yangu na washikaji ambao wananisupport. Ukiangalia wakina nani wananichangia changia, bwana peleka, sababu wanajua kabisa barabara tunaoichonga ni kwa ajili ya tasnia nzima. Kwa hiyo watu hakuna mama yoyote. Yaani mimi hamna mama huyo ananipeleka.
Tuna uhitaji wa tuzo sasa hivi sanaa ilipofikia?
Kweli. Na tumechelewa.
Kwa nini?
Tumechelewa kwa sababu tuzo zilitakiwa ziwepo muda mrefu sana, kwa sababu tuzo ni heshima. Pesa tunapewa, tunatumia, tunamaliza, lakini tuzo itabaki. Lakini kutokana na uelewa wa watu ambao wanastahiki na pamoja na utendaji wao wa kazi, ndio maana tumezorota mpaka leo hatuna tuzo. Na sifikiri kama wana mpango wa kuanzisha tuzo, sifikiri.
Haufikiri?
Yaani sifikiri kwa sababu sioni dalili. Dalili ya mvua nini?
Mawingu.
Hakuna mawingu yanaonyesha kama hapa Zanzibar patatokea tuzo, sababu tuzo hizo ambazo zilikuwepo nakumbuka za movie sijawahi kuziona. Lakini tuzo ambazo zilikuwepo tuzo nakumbuka zilitokea Zenji Music Award, nakumbuka miaka ile. Zikafanyika, zikaenda vizuri. Nakumbuka mwaka wa mwisho alikuja paka Mr Blue. Zikaenda vizuri. Baada ya pale sikuona tuzo nyingine. Tuzo zimekuja sasa hivi labda ya Zanzibar Youth Award, na zile ni tuzo za kuheshimisha vijana ambao wana, lakini tuzo kama tuzo competition ambazo zilistahiki kama kwetu wanavyofanya, kama Dar es Salaam wanafanya tuzo, bodi ya filamu wameweza tuzo kwa ajili ya filamu, au sijui BASATA wameweza tuzo kwa ajili ya muziki. Hapa kwetu hawana mpango huo.
Kwa sanaa, baraza, wizara na kila engo ambayo inaigusa sanaa moja kwa moja.
Kikweli sisi kama wasanii tumefeli pakubwa, na bila mikakati au mipango ya tasnia hii hatuwezi kufika. Haiwezekani Zanzibar, umenifahamu eh? Katika nchi zote, katika wizara, labda kulikuwa na wizara ya yani wizara ya habari, sanaa, utamaduni na michezo. Neno sanaa limetoka katika wizara. Wewe unategemea nini?
Neno sanaa halipo.
Neno sanaa halipo, ina maana nyinyi hamtambuliki. Kwa mimi ushauri wangu wa mwanzo nikiambiwa ni shauri, kwanza neno la sanaa lirejeshwe katika wizara. Kuna mshikaji wangu anaitwa Abedi alishia kuzungumza miaka miwili iliyopita. Sasa hivi limetolewa, lakini kila mmoja kakaa kimya, lakini madhara yake yatakuja baadaye. Kwa sababu tutakwenda tutahoji, lakini sisi tunaingia wapi? Tukiuliza tunaambiwa tunaingia kwenye utamaduni. Ndiyo, utamaduni unaingia kwenye sanaa. Lakini sanaa ni uwanja mpana. Kuna watu wanafanya sarakasi, sio utamaduni ule. Yaani ni watu wao. Kuna watu wanafanya labda hip hop. Hip hop ni utamaduni ambao umeanzishwa Marekani miaka hiyo, umenifahamu, ambao wameshikilia kina KRS-One na kina wengine, okay, na kina Paki, sijui kuna watu wengine wako huko. Utamaduni, yani tukisema utamaduni, yani kama kuna kitu ambacho kinakufunga. James Cameron amefanya filamu inaitwa Avatar. Ukiangalia Avatar ni utamaduni wa wapi ule? Ni ubunifu. Kwa hiyo sisi kosa la kwanza ambalo tumelifanya ni neno sanaa kulitoa katika wizara. Sasa hivi katika wizara yetu hakuna neno sanaa. Kwa hiyo sisi kama wasanii tunatakiwa tupiganie neno sanaa lirejee.
Mnaanzia wapi?
Pa kuanzia ni mikakati kupanga, kila kitu kinawezekana. Mwanzo zilikuwa sikukuu tatu zikaongezwa zikawa nne.
Ndio.
Kila kitu kinawezekana bro. Kwa hiyo tunatakiwa neno sanaa lirejeshwe, kwa sababu unapotaja sanaa ndio pale pale unapotaja tasnia nzima ambayo inazungumzia kila kitu. Ushanifahamu? Pale sanaa na utamaduni. Haiwezekani sisi tunaingizwa labda katika utamaduni. Kwa kila kitu tukikifanya lazima tutambue tulinde mila, silka na utamaduni. Hatukatai. Lakini kuna mtu anafanya filamu ambaye yeye anachukua labda utamaduni wa ambao kaumba yeye kwenye dunia, kama Avatar tumezungumzia, au zombie. Zombie ni utamaduni wa wapi?
Haupo ule.
Haupo duniani. Kwa hiyo unaifunga, yani unakupa limitation ya ufikiriaji wa sanaa yako. Hilo la kwanza. Ukija katika swala la pili, ukiangalia, angalia, tusende mbali. Nenda Dar es Salaam kwenye bodi ya filamu, kwenye basi kuna mfuko wa nini? Kuna mfuko wa sanaa.
Tulikutana sisi na Dr. Omar ofisini kwake, tunamwambia sisi ili sanaa ikue ya filamu kuna vitu vya kuanza navyo. Kitu cha kwanza kinatakiwa kianze, tupate bodi ya filamu. Tukaambiwa bodi ya filamu ipo, hatujawahi kuiona ikifanya kazi.
Okay.
Kitu cha pili tunatakiwa pale na film fund, sawa, film fund bado mapema, lakini pia una mfuko wa sanaa nyingine zote. Ushanifahamu? Kitu cha tatu kuanzishwe hizi academy, sababu sanaa sio kila mtu tu atoke kuuza machungwa, labda anakuja na kwa kameramani akiharibu tunaharibikiwa wote. Lazima pawe na academy ambazo zitakuja juu, ni film school. Taratibu hizo tukiziongelea yanachukuliwa, lakini utendaji wa kazi pia haupo. Ushanifahamu eh? Haiwezekani sisi mpaka leo hatuna hata mfuko wa sanaa. Haya, hilo limepita. Tanzania bara juzi wametoa mikopo kwa wasanii wao. Umeona pale JB sijui kapewa milioni 50, sijui nani kapewa milioni 20, yeye imepeleka 40. Kwa uchache wetu sisi hapa tukaambiwaje? Kuna milioni, tukaitwa tukaambiwa kuna milioni ngapi? 60. Wewe ulikuwepo, milioni 60 tumeambiwa haya tuandike miradi. Watu wameandika miradi wamepeleka. Mpaka leo.
Mmeandika kwa proposal, mmeandika kwa nini tu?
Watu bro, tumeandika, watu wameandika proposal mmoja mmoja, vyama vimeandika, sijui kitu gani kimeandikwa. Baadaye hata hiyo milioni 60 pia hatuambiwi. Wakati mtu mmoja, fikiria, mtu mmoja Dar es Salaam, mtu mmoja, msanii mmoja anapewa milioni 60 au anapewa milioni kwa ajili ya afanye sanaa. Huku sasa milioni 60 ni kwa sanaa vyote. Kibuki umo umo, sijui mnanda umo umo, filamu umo umo, mziki umo umo, sijui waganga kienyeji umo umo, sanaa zote zimo ndani.
Mnanda, kasida, nani, kila
Milioni 60, milioni 60, si mnakuja mmepewa 200,000, 200,000 mnafanya nini?
kwa milioni 60. Lakini mmeshapewa lakini milioni 60 zenu.
Hakuna. Mzee wangu, tumeuliza, tumeambiwaje? Bado sijui kuna mchakato gani ambao unapelekwa. Kwa hiyo ukiangalia unahisi sasa kuna kwenye system kuna vitu haviko sawa. Watu wanajitahidi kuigiza. Wakina Medio Trace, sijui wakina nani, wakina Harasho, wakina nani, wanafanya vitu vikubwa kweli, wakina Edisalo, wakina Steve, umenifahamu? Lakini ukiangalia mifumo ambao uliokuwepo ambayo ndio sio sahihi, inatakiwa irekebishwe. Haiwezekani. Angalia tu filamu ya Royal Tour imekosti shilingi ngapi?
Pesa nyingi.
Alafu sisi tulipewa milioni 60. Wakati milioni 60 usikuti hata katika filamu ya moja kubwa, labda ya Amir Shivji nani, ni pesa ya mtu mmoja malipo yake. Tasnia itakuwa kweli hivyo?
Nani alaumiwe sasa katika haya?
System kwanza tunaanza katika walezi. Ndio maana kila siku mimi nasema walezi wanatakiwa wafanyeje? Watuite.
Walezi ambao ni kina nani? Baraza na watu wengine.
Tusianze kwenye baraza, tuanze kwa waziri. Ushanifahamu? Sisi waziri tukae naye meza moja, tuongee naye, tumpe mipango, alafu yashushwe chini, kwa sababu tukienda labda baraza, kama tuliuliza kuhusu no, sio Miraba iko vizuri, kuhusu hawa Tanzania Film Festival tuliuliza sisi mwaka juzi vipi, tukaja barazani tukaambiwaje hawajashushiwa. Kwa huku sisi tukija tuambiwa hawajashushiwa, kwa tuanze kule ambapo wanashusha, sababu huku wanashusha, huku ambao tunapeleka tuwashushi.
Huku hawashushiwi.
Kwa hiyo tuanze kule ambapo wanaposhusha.
Au kuna mtu katikati hapa?
I don't know, sijui nani aliyotoroga. Yaani haiwezekani sisi mpaka leo tuna haso hivi. Sisi kama chama tuna mipango yetu, mikakati ambayo tumeipanga. Sisi cha kwanza tunataka kuonana na waziri.
We
Sisi tunataka kuonana na waziri wetu.
waziri.
Kitu cha kwanza, tayari tushaanza utaratibu wa mwanzo. Kwa sababu wenyewe wanakuambia mbwa kama abweki, bweka mwenyewe.
Bana we, mbwa kama bweki.
Bweka bweka mwenyewe. Filamu dunia nzima. Filamu dunia nzima soko lake kubwa ni box office ambao ni masinema. Zanzibar tuna sinema gani?
Ipo ile karibu na wapi pale.
Hakuna sinema Zanzibar. Sinema ilikuwepo walikuwa ni Zan Cinema. Mwenyewe kaifanya hall ile pale la harusi. Sinema ilikuwepo ni Majestic. Majestic sasa hivi, yani Majestic iko hoi. Yani ukiingia mule ndani unaweza ukatoka na TB. Yani hakuna mkakati wa kutengeneza. Limetengenezwa Michezani Mall yule pale. Hamna sinema mule ndani, wamewekewa game, wamewekewa nini, lakini sinema kwa sababu hakuna watu ambao labda wanaweza kufikirika bwana, soko la filamu la box office ni sinema. Tupate sinema moja. Viwanja vya mpira viko vingapi?
Vingi.
Ni kwa sababu viwanja vya mpira viko vingi, vya sinema hakuna.
Hamjapiga kelele, hamjalalamika.
Sasa ndio sasa sisi hatutaki tena kulalamika, sisi tunataka mikakati tukutane nao, sababu huku tunapolalamikia yani miaka mingi sisi kwa tunafeli wasanii wa Zanzibar. Huku tunapolalamikia huku kumbe siko, tunatakiwa tukalalamike kule.
Kwenye mzizi mkuu.
Kwa sababu gani? Hata ukiangalia mwaka 2019 au miaka 20 kama nimesahau, ukitizama katika mambo ambayo watu ambao walienda Ikulu kwa rais kipindi kile ni Dr. Shein. Dr. Shein alisema wazi, nimewajengea ofisi za studio na filamu. Umenifahamu? Anasema yeye amesema wazi, yani rais, watu waliokuwa wananiambia amesema wazi kabisa, kama ukumbi ule hautoshi niambieni mimi tujenge ukumbi mwingine. Yako wapi mpaka leo pale?
Hamjasema?
Sasa kusemea ndo hayafikishi huko. Brother, nielewe. Yani hawa wakusemea tushasema, sisi tushasema tuna bodi ya filamu.
Je, mlishasema jamani? 1 2 3.
Bodi ya filamu imekuwa. Tumesema filamu zetu pawe na film fund, film imekuwa.
Hapana.
Hayafikishi. Sasa bora tukaseme wenyewe huko juu. Na hii sasa watu inatakiwa watoe hofu. Umenifahamu? Watoe hofu, wayaseme yale ambayo, kwa sababu sisi ndio tushachelewa, lakini wanakuja, mimi pengine mwanangu aweza akaja akawa filmmaker, sitaki aje haso kama mimi, atauza CD huku mitani mitani bukubuku, baadaye anaambiwa wewe mwanaharakati, mtoto mwanaharakati, afa anakufa maskini, wakati filamu ina hela.
Mkwamo unatokea wapi? Tunakwama wapi hasa ndugu yangu?
Soko la filamu linakuwa, au soko la biashara hii ya filamu linakuwa kwa mambo mingi sana, ikiwemo jambo la kwanza festival. Hatuna festival za ndani.
Da.
Hatuna festival la ndani. La pili, soko la filamu linakuwa pawe na hizo mikumbi ya sinema. Hakuna. Tungekuwa na kumbi za sinema ambazo zinaweza, sisi tungezalimisha watu tu kwenda. Mwaka 2019 au sijui mwaka 2018 ukiangalia, ukienda pale Amani, watu wanasema labda Wazanzibari hawasapoti, Wazanzibari wazalendo wanasapoti vitu vya nyumbani. Niulize kwa nini? 2019 ukiangalia pale, ukienda Amani pale kwenda kuangalia mechi za Malindi unakuta watu kidogo. 2019 Zanzibar Heroes ilivyoenda, ilivyofika nusu finali, mapokezi yalikuwaje?
Makubwa.
Watu wanasupport, watu wanazalimishwa. Mambo kila kitu atakuwa. Zamani baba zetu, mimi babangu alikuwa anatoka daraja bovu. Kuna kipindi kwa kisema Jongoa alikuwa anatoka daraja bovu juu Basra, umenifahamu? Pale chini kwamba majumba hayajavuma, alikuwa anakwenda kutizama sinema wapi? Forodhani. Miaka hiyo anakwenda na beskeli anakaa. Kwa hivyo vyote vinawezekana bro. Kwa hiyo ni mifumo. La kwanza huko tunaomba kama serikali ituite wasanii. Pengine pia nahisi kuna watu wanaingia katika vikao. Ushanifahamu? Kuna watu wanaingia kwenye vikao wanatusemea bila sisi kutuuliza. Ndio wanakuja kutokea haya.
Hapana. Sasa kwa kumalizia, Mudi Sule, mwenyekiti, kitu gani hasa kifanyike ili tuweze kujiokoa wenyewe sasa kwenye
Sisi tuna jambo letu watu wa filamu.
lini hiyo?
Mungu akipenda tuko katika mikakati. Sababu sasa hivi kwanza tunafanya vikao vyetu, hiki ni kikao cha pili siku ya leo.
Okay.
Tunafanya vikao vyetu na tayari tushaanza ratibu moja kwa moja kwa moja. Tunaanza mikakati midogo midogo. Tukiwahitaji tutaomba mje mtusupport. Tuna jambo letu kubwa sana.
Tupo
Tuna jambo letu kubwa sana.
kubwa
Kama Mungu akitujalia tuwe hai. Tutakuita Saluni ndugu yangu, tutakuita na Mshindo TV tutakuita.
familia
Familia, sisi familia tusapotiane kwenye shida na raha.
bana, mimi nakuaga bana.
Asante sana bwana. Asante.
Sawa bana, Mudi Sule tumegeeza naye hapa, ni mwenyekiti pia, lakini mengi hapo hapo nyuma ya kamera alikuwa Khamis Badal, mimi naitwa Sultan Khalifa hivyo.
Usisahau kusubscribe kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele ili usipitwe na stori zetu za Mshindo TV.